Rais William Ruto amesema ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni miongoni mwa miradi itakayosaidia kupunguza gharama ya maisha na kuwapatia makao yenye hadhi wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda.
We are designing the program in a way that will upgrade and support Jua Kali by linking it to our technical and vocational institutions. In the end, we expect enterprises that produce housing products to emerge and expand.
Rais akitangaza kuwa atazindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika mtaa wa Kibera Jumanne wiki ijayo.
Next week on Tuesday, I will break ground in this same constituency at the Kibera Soweto B in Nairobi for a housing project which will deliver thousands of social housing units.
Serikali imepania kuongeza idadi ya nyumba za bei nafuu kutoka 50,000 hadi 200,000 kila mwaka.
We intend to collaborate with county governments to achieve a target of at least 5,000 units in every county.
Rais akiongeza kuwa miradi ya nyumba itaunda nafasi za ajira kwa vijana.
That the housing agenda is not just about four walls and a roof. The demand for affordable housing is an opportunity to create jobs and stimulate the economy.
Aidha, katika hotuba yake, rais amedai kuwa kuanzia mwezi Disemba wanaoendesha biashara ndogondogo watapokea pesa zilizoahidiwa za Hustler Nation.
All borrowers in this platform will not only access affordable credit, but they will also participate in short-term saving plan and long-term pension program.
Huku Rais William Ruto akiahidi kuzindua mipango itakayosaidia kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya, changamoto kuu sasa ni kufanikisha mipango hiyo, huku Wakenya wengi wakizidi kungoja. Giverson Maina, K24, katika bustani ya Uhuru, Nairobi.